Mtazamaji wa TBC1 na mtazamaji wa TBC Online, ni siku nyingine tena tunapokutana hapa katika eneo la Biafra jijini Dar es Salaam. Lengo kubwa ni kushuhudia mafunzo yanayoendelea hapa kuhusiana na PI Network ama sarafu mtandao ambayo wananchi wanaendelea kuelimishwa kwa ajili ya kufahamu umuhimu wa kutumia sarafu mtandao kununua bidhaa mbalimbali, lakini pia kufanya shughuli mbalimbali za kiuchumi kupitia sarafu mtandao. Mimi ni Emmanuel Samuel, ongozana nami kuanzia mwanzo mpaka mwisho.
Kwa jina ninaitwa Abdalla Juma, ni mkurugenzi wa taasisi ya PI Network Tanzania. Leo hii tupo hapa tena kwa mara nyingine katika hoteli hii ya Chichi kwa ajili ya kutoa elimu ya namna gani huko tunapokwenda tutaweza kuitumia hii sarafu ya Pi. Ni elimu ambayo tunaitoa ni namna gani tutaweza kuitumia sarafu ya Pi katika matumizi yetu ya kila siku. Leo hii hapa tutaweza kutumia PQR code kufanya manunuzi, kufanya mauzo na pia vile vile kutumia address ya kawaida kama kwenye mtandao tunavyoweza kufanya manunuzi na matumizi mbalimbali ya kawaida ya mwanadamu ya kila siku. Kwa hiyo ni elimu ambayo tunatarajia leo iwe walengwa wakubwa wanaomiliki na hata wale ambao hawamiliki hii sarafu. Tukio la leo linatambulika ni tukio la Pi Fest. Pi Fest ni tukio ambalo linawahusisha wafanyabiashara wadogo wadogo, local barter trade, ndio ambayo tukio tunalifanya leo ndani ya hoteli ya Chichi. Na tukio hili linafanyika ulimwengu mzima. Baada ya tukio hili litafuata tukio jingine la International Barter Trade. Shughuli ambazo zinaambatana na Pi Fest, kwanza ni kuwafundisha wale wote ambao wanamiliki sarafu ya Pi ni namna gani wataweza kutumia akaunti yao ya Pi kuweza kufanya manunuzi. Na manunuzi haya ni manunuzi online. Ina maana mtu anaingia online katika akaunti yake ambayo hiyo akaunti ina makampuni tofauti, ina makampuni zaidi ya 600. Akiingia mule ndani ni namna gani anaweza kafanya manunuzi? Ni elimu ambayo tunaitoa leo. Ni namna gani anaweza akatumia PQR code ambayo ni teknolojia mpya inatumika sasa hivi katika kufanya manunuzi, kufanya mauzo mbalimbali. Kwa hiyo ndiyo elimu ambayo tunaitoa leo. Lengo letu zaidi ni kutoa hiyo elimu. Mwaka 2024 ni mwaka wa mapinduzi ya kifedha, kutoka katika fedha za kawaida fiat currency kwenda katika digital currency. Huo ndio ujumbe wangu kuelekea mwishoni mwa mwaka huu.
Naitwa Mr. Abogasti au Master Abo G. Ya leo tena kwa mara nyingine tumekutana kwa sababu kuna jambo kubwa la kidunia hili kupitia mtandao wa PI Network. Kuna eventi ambayo inaitwa Pi Fest. Waanzilishi wa Pi wameona kwamba jamii ianze kuexperience matumizi ya Pi kwenye manunuzi ya vitu vya kila siku. Naisaidia pia serikali kutoa awareness juu ya matumizi ya digital money katika ulimwengu wa sasa hivi. Kwa mfano kwa nchi yetu of course watu wengi walikuwa wamelala hawajui chochote, lakini hivi tunavyofanya naamini ni mchango mkubwa sana kwa serikali yetu. Yes.
Watu wanapenda kutembea na fedha mfukoni. Lakini kuwepo kwa PI Network sasa ni kwa kiasi gani sasa inaenda kuondoa riski kwa wananchi kutembea na fedha mfukoni?
Of course, sarafu mtandao ina faida nyingi sana. Cha kwanza ni kwamba ni portable, hata ubebaji wake, kwa sababu haubebi mzigo mkubwa, unabeba simu yako tu na ile ipo ndani kama namba tu ambazo unaweza ukafanya transaction sehemu yote. Lakini pia inakuepusha juu ya kuhofia kuibiwa, kwa sababu sarafu ya mtandao ina special pochi au tutasema ni pochi maalum ambayo hiyo utaingia kwa taarifa ambazo wewe mwenyewe ulizitengeneza wakati unaitengeneza ile wallet. Kwa hiyo hakunaga habari ya kwamba mtu pengine anaweza kaibiwa na vitu kama hivyo. Lakini pia ni simple, unaweza ukafanya manunuzi ukiwa ndani nyumbani kwako, ukafanya transaction na ukafanya manunuzi nchi za nje ukiwa umetulia zako chumbani bila hata kwenda sehemu yoyote taasisi za kifedha. Yes.
Asante sana.
Nashukuru sana.
Kwa jina naitwa Hashim Shabani Mtito, ni mkazi wa Kigamboni. Pi nimeipata mwaka jana mwezi wa 7. Lakini ujio wa Pi kwangu ni mkombozi mkubwa sana kwa sababu nilihangaika kwenye network marketing nyingi sana. Baada ya kuja kuipata Pi kidogo kwangu imekuwa ni mkombozi kutokana na future yake jinsi ilivyo.
Ni utility building kwa sababu maisha ya binadamu ni matumizi. Kila siku binadamu anaishi, matumizi, anahitaji matumizi. Kwa hiyo Pi itaenda kutumika katika kununua baadhi ya vitu mbalimbali duniani, magari, nyumba na kila kitu utatumia Pi. Neno langu la vijana ni kwamba vijana wachangamkie sana hii fursa kwa sababu tunaelekea kwenye teknolojia ya Web3. Kuanzia mwakani Januari tunaingia kwenye Web3. Sasa hivi tuko katika Web2, tunaingia Web3 ambayo itakuwa ni mkombozi mkubwa kwa sababu vitu vitakuwa ndani ya blockchain ambavyo vitakuwa controlled, ni wewe mwenyewe una control.
Kwa majina naitwa Lilian Ngoma, ninasoma chuo kinaitwa The United African University of Tanzania. Niko hapa leo kwa ajili ya mambo ya PI Network na mimi ni mmoja wa mwanaPi, na ninachoshukuru Mungu ni kwamba nimeweza kunufaika na hichi kitu kinachoitwa PI Network. Then after that kuna steps ambazo nilizokuwa nazifata in which nikishazifata steps zote, ikifika step ya 7 napata KYC. Nikishapata KYC then ready step ya 8 ni Pi zangu kumigrate, kumaanisha kwamba ziko ready to use. Na kama unavyoniona siku ya leo niko hapa kwa sababu Pi zangu ziliweza kumigrate, niko tayari kuzitumia na nikaweza kununua bidhaa mbalimbali zikiwemo human hair, lipstick, contour na vinginevyo. Ambapo Pi zitakapokuwa zimesharuhusiwa kununua bidhaa internationally, nitakuwa nanunua bidhaa internationally, basi na mimi nakuja kuziuza huku, kwa nitakuwa mfanyabiashara.
Watanzania wanahimizwa kuendelea kuitumia sarafu hii kwa ajili ya kujinufaisha ama kujiletea maendeleo ya kiuchumi. Kutoka hapa jijini Dar es Salaam, mimi ni Emmanuel Samuel, TBC1.